Naitwa Miraji Fundi, kocha wa Baobab Queens mkoani Dodoma, ligi kuu ya wanawake. Mechi ya leo tunacheza na Sisters Kigoma na wameingia toka jana, toka juzi wakiwa tayari katika mpambano huu. Timu yangu tumejipanga ili tuhakikishe kwamba tunapata ushindi katika mechi ya leo na kuendeleza mwendelezo toka tuanze mzunguko wa pili, hatujapoteza mchezo wowote. Katika mechi ya leo tunatumaini kwamba tutapata ushindi, pamoja na tunawaheshimu Kigoma ni timu kubwa, timu andamizi katika ligi ya soka la wanawake, moja ya timu yenye wachezaji wengi katika timu ya taifa. Tunaamini kabisa kwamba tumejipanga, tunawaheshimu, lakini sisi leo kwetu ni tunahitaji kupata matokeo. Sasa tunashukuru uongozi. Uongozi sasa hivi kidogo wanaonekana kutujali na kututhamini, kwa sababu shida yetu kubwa ilikuwa huduma, huduma hasa ya chakula na posho, kwamba pamoja na posho bado tatizo, lakini sasa hivi huduma ya chakula tunapata milo yote mitatu, kitu ambacho zamani tulikuwa tunapata mlo mmoja tu. Hicho nacho kimechangia sana timu kufanya vizuri, lakini pamoja na kwa sababu tumekaa muda mrefu kwenye mazoezi, timu inaonekana iko vizuri zaidi. Tatizo kubwa lililojitokeza kwenye changamoto sasa hivi kwamba kuna wachezaji wetu kama wanne ambao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza walikuwa hawajarejea kutokana na wazazi kuwazuia, kutokana na matatizo ya soka la wanawake, huduma kwa wachezaji. Lakini baada ya viongozi kujitahidi kuwatengeneza, natumaini kati ya leo na kesho wataingia. Lakini hilo sio tatizo la kufanya timu yetu ifanye vibaya. Timu yetu sasa hivi imejipanga na iko katika mwendelezo mzuri wa kupata matokeo.
Na mpaka sasa hivi labda kuna wachezaji wote ambao ni majeruhi?
Majeruhi tuna mchezaji mmoja ambaye ni midfield namba 6, lakini wako wengine ambao watakuwa katika position nzuri, kwa sababu hata mechi iliyopita yule mchezaji bado alikuwa bado hajawa vizuri na mpaka sasa hivi bado hajawa vizuri. Tunategemea kumchezesha katika mechi 3 au 4 zinazokuja huko mbele.
Na tukizungumzia sasa, unategemea kile kikosi ambacho kiliweza kucheza na kupata matokeo katika wiki iliyopita utakitumia leo au kutakuwa na mabadiliko yote?
Mabadiliko ya kiufundi yapo kwenye aina ya uchezaji, lakini wachezaji karibu ni wale wale tu.
Na tukizungumzia sasa kwa mashabiki wa Dodoma, unawaambiaje kuhusiana na timu hii yao ya Baobab Queens ya wanawake?
Mimi nawaomba wadau wa soka mkoani Dodoma, wadau wanaopenda michezo iendelee hapa mkoani Dodoma, watu ambao wanapenda vijana wao wacheze mpira, basi wajitokeze kwa hali na mali kuja kwanza kushangilia, lakini pia kwa wale ambao wenye uwezo basi wafike kambini kwa nia ya kutusaidia. Ukitupa mpira mmoja maana umesaidia vijana zaidi ya 11. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze, waje washangilie ili timu yetu ipate hamasa kama tunavyoenda katika mikoa mingine.